Leo nipo na mgeni mwenyewe si mwingine, ni moja kati ya mashabiki wakubwa hapa Tanzania wa klabu ya Yanga, lakini pia hataenda kujitambulisha mwenyewe kabla sijamtaja.
Ya, bwana, mimi naitwa Jimmy Kindoki, shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia wanasema kiboko. Kiboko ya mikia wote.
Bana Jimmy Kindoki, moja kati ya mashabiki wakubwa na wapenda soka hapa Tanzania na mshabiki wa klabu ya Yanga. Bana, mambo vipi bwana?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm, mm,
Nadhani kwanza kabla ya yote nimuombee mzee wangu Mwalimu Kashasha.
mm, mm, mm,
Ametutoka kipindi ambacho kusema kweli tulikuwa tunamhitaji kwa sababu mpira wetu unaenda kuwa mzuri, unaenda kuwa na ushindani mkubwa.
mm, mm, mm,
Tulikuwa tunahitaji zile mbwembwe zake kwa ajili ya kubrand ligi yetu, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amesema ngoja amchukue akapumzike ili tuweze kujifunza yale mema ambayo amewahi kuyafanya. Kwa hiyo nimuombee tu Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi.
mm.
Amina.
Bana Jimmy, hapo hapo kwa hayati Kashasha, moja kati ya watu ambao walikuwa ni nguli katika uchambuzi wa soka hapa Tanzania, unamkumbuka kwa lipi?
Naam. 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 Actually kama mwanasoka lazima niseme Mwalimu Kashasha namkumbuka kwa mambo mengi sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza nianze na aina yake ya utangazaji au uchambuzi wa mpira.
Mm.
Mnakumbuka kabisa nyakati za nyuma mpira wetu ulikuwa unachambuliwa kabla hata hii ya revolution ya television.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta mpira umetoka sawa, lakini huku ukisikiliza kwenye daladala unaweza ukajikuta hata unazimia yani.
Mm.
Goal!
Yeah.
Kumbe mpira ni umepigwa huko mbali.
Mm.
Lakini wanapokuja tena kuchambua unaona ni vitu viwili ambavyo haviwiani. Lakini kwa Mwalimu Kashasha imekuwa ni tofauti sana.
Na, mm.
Amebadilisha, umeelewa? Ameutoa ule mfumo wa uchambuzi wa kizamani, ameleta ule mfumo wa uchambuzi wa ukocha ndani yake.
No, no.
Umeelewa? Terminologies nyingi za ukocha tumeanza kuvutiwa nazo baada ya yeye kuleta hivyo vionjo.
Mm.
Kwa hivyo wewe unavyosikia blockbusters, sijui unasema semi volley, grass cutter, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Movement hizo, locomotive sijui na nini, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo sisi tulikuwa tujavizoea kuvisikia, lakini yeye alikuwa amevitoa kwenye ukocha, anakuvileta sasa kwenye field, umeelewa?
Mm. No. No.
Kwa hiyo ni kimoja naweza nikaikumbuka. Lakini cha pili, Mwalimu Kashasha alikuwa yuko mwazi.
Mm. Mwazi.
Anapochambua mpira hataki kuonekana labda anapendelea kitu fulani.
Mm. No.
Kama umezingua anakuchana live. Mchezaji mbovu anakuambia huyu mchezaji hafai, na yeye anaweza hata akashangaa kwa nini amekuja kwenye ligi ya Tanzania.
No. No.
Lakini kama mchezaji mzuri anakuambia ukweli kwamba mchezaji wa aina hii, hawa ndio quality ya wachezaji ambao tunahitaji kwenye ligi yetu.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa mwazi. Mwamuzi alikuwa akizingua, alikuwa anawaambia ukweli.
Ah.
Tofauti na wachambuzi wengine unakuta na umauma maneno, lakini Kashasha alikuwa straight black and white, anakuchana.
Mm.
Mwisho wa siku ndo umaarufu umeanzia hapo baada ya watu kuona ana kitu cha tofauti. Kwa hiyo mimi namkumbuka kwenye vitu hivyo, lakini pia naumia na kusikitika.
Tofauti. Yote kwa yote tuseme kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Mara pema peponi kweli, amen.
Amen.